Mpaka sasa hivi ni miezi kadhaa zimeweza kupita toka mwanadada Tanasha Donna Oketch avunje penzi lake yeye pamoja na Diamond. Manake ni kwamba ni muda fulani hivi umeweza kupita toka mwanadada Tanasha Donna Oketch aondoke kutoka hapa nchini Tanzania na kubeba kila kilicho chake na kuelekea kwao nchini Kenya. Sasa amekaa huko kwa miezi kadhaa na amefanya interview na akafunguka mambo mengi sana, lakini kikubwa ambacho alikizungumza ni kwamba katu katu hatatokea arudi kwa Diamond. Maybe mipango ya Mungu huko mbele ibadilike. Unaona, kwa hilo jibu maanake ni kwamba kuna mawili sasa yatatokea. Mipango ya Mungu ikikaa sawa, maanake ni kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch anaweza akarudiana na Diamond, kwa sababu hakuweza kutoa jibu la moja kwa moja kwamba je, atarudi kwa Diamond au rahasha, au sio? Na sasa hivi inavyoonekana ni kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, uvumilivu umemshinda. Unajua, unapokaa sehemu kwa kipindi fulani hivi na ukaja kutoka, unapoenda kule lazima huku utapamisi tu, yaani iwe isiwe, lazima utamisi hata mawe. Yaani hata kama usipomisi watu, basi hata mawe utayamisi, na kama utomisi mawe basi hata miti utazimisi. Lakini mwanadada Tanasha Donna Oketch sasa hivi inavyoonekana ni kwamba hapa nchini Tanzania kawamisi watu wengi sana, hasa wale ambao wako pale pale katika record label ya WCB. Nina ushahidi ninavyoongea hivi, si kwamba labda naongea tu, hapana. Nimeweza kupita kwenye Insta story ya Tanasha Donna Oketch kule kwenye ukurasa wake wa Instagram, nikakuta ameposti kwenye Insta story yake ujumbe ambao unasema kwamba "I love you Noel." Sasa huyu Noel ni yule designer wa Diamond, au sio? Ya, huyu Noel ni yule designer wa Diamond ambaye waga anamvisha yale mabwanga yale, buti la jeje, mabwanga nini zote hizo nguo au hiyo designing waga anamdesign huyo Noel. Sasa kama una kumbukumbu vizuri, huyo Noel pia ndo alikuwa anamvisha mwanadada Tanasha Donna Oketch, au sio? Na hata kipindi kile ambapo anaenda kuzindua EP yake kule kwao Kenya, kwenye uzinduzi wa EP ya Tanasha, ilikuwa inaitwa Donatella, au sio? Huyu Noel ndo aliyemvisha, lakini vile vile kwenye birthday huyu Noel ndo aliyemvisha, lakini kwenye mambo mengi mengi tu kule alipoenda Zanzibar, Noel alikuwa naye na alimvisha. Ushikaji wa Noel pamoja na Tanasha Donna Oketch ulikuwa ni mkubwa sana, lakini kama tunavyofahamu kwamba sasa hivi Noel yupo chini ya uangalizi wa Chibu wa Diamond, kwa hiyo anamvisha Diamond yale mabwanga nini, ndo Noel ambaye anamvisha. Sasa Tanasha ameweza kuweka kwenye Insta story yake kwamba mtu wa kwanza kabisa ambaye kamisi kutoka hapa nchini Tanzania si mwingine bali ni Noel, au sio? Lakini vile vile kama tunavyofahamu kwamba waga anaongea sana na Jacqueline Wolper, waga anaongea sana na Nandy, na hivi karibuni tu wameweza kutangaza kolabo yao kwamba baada tu ya hii corona basi watatoa kolabo, au sio? Ya wimbo fulani hivi ambao ni amazing kweli, na inavyoonekana ni kwamba ushikaji wa Tanasha pamoja na Nandy unazidi kukorea kila itwao leo. Mambo yanazidi kuwa mambo, mambo yanazidi kuiva. Na ukiangalia pia ushikaji wa Tanasha pamoja na Jacqueline Wolper unazidi pia nao kukomaa. Unajua Jacqueline ndo alikuwa mtu wake wa karibu sana. Tanasha Donna Oketch kule Zanzibar alikuwa na Jacqueline Wolper, lakini vile vile huko kwao Kenya kipindi ameenda kuzindua hiyo EP yake alikuwa na Jacqueline Wolper. Kule Kigoma kipindi ameenda walikuwa na Jacqueline Wolper. Kwa hiyo hata juzijuzi hapa pia ameenda kwenye live kule kwenye Insta story yake alikuwa live na pia alionekana kuzungumza na Jacqueline Wolper. Kwa hiyo mambo ni mengi sana ambayo yapo nyuma pazia mwanadada Tanasha Donna Oketch ambayo kiamisi kutoka huku nchini Tanzania. Sasa unaweza ukaimagine kama mtu anamisi designer ataachaje kumisi Diamond? Kwa hiyo hicho kitu hakina upinzani, hicho kitu hakina mpinzani. Maanake ni kwamba Tanasha kamisi Mondi bwana, yaani huwezi ukaanza kumisi designer alafu ukaacha kumisi mhusika, mtu ambaye una mtoto wake, na ukizingatia yule mtoto wa Tanasha Donna Oketch na Diamond anaitwa Nasibu. Kwa hiyo Tanasha anapomuita tule mtoto Nasibu, manake kitu ambacho kinamwijia akilini mwake ni jina la mpenzi wake, ni jina la ex wake, ni jina la mzazi mwenzake ambaye ni Chibu Diamond, au sio? Kwa hiyo of course mambo ni mengi sana ambayo yanazungumziwa mitandaoni, lakini yote na yote ni kwamba Tanasha anaonekana kawamisi sana watu wa Tanzania. Leo hii pia nimeweza kupita kwenye Insta story yake nikakuta ameposti video ambayo inaonyesha mtoto bwana design kama akiwa naye pale nyumbani wakifurahi wote kwa pamoja na Unajua yule mtoto kwa sasa hivi anaonekana kakua kweli kweli, au sio? Ya, anaonekana kakua mno, na jinsi ambavyo anazidi kukua ndo hivyo hivyo, sura yake inazidi kufanana copyright na ya baba yake. Ukiangalia mdomo, watu wengi sana wanamfananisha mdomo na ule wa Diamond, au sio? Lakini vile vile kuna wale mahaters wale wa Mbeya wale wadaku wanasema mtoto bwana anavyozidi kukua ndo anafanana kabisa na Mwijaku. Kwa hiyo mambo ni mengi kwa kweli, lakini yote na yote mtoto yuko fresh na video ambayo kaiposti leo kwenye ukurasa wake wa Instagram ni ambayo unaiona hapo. Of course ni video fulani hivi ambayo ni inaonekana kabisa kwamba mtoto ana furaha na ameshakuwa na hapo hivi yuko anazungumza na mama yake, au sio? Kwa hiyo ni ukweli ambao haupingiki kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch kamisi Diamond, na kwenye ile interview ya kujilimiti kwamba yeye hatoweza kurudi kwa Diamond, bali alisema kwamba mipango ya Mungu ikikaa sawa anaweza akarudi kwa Diamond. Sasa hivi stori kubwa ambayo inazungumziwa mitandaoni, watu hawamzungumzii Tanasha Donna Oketch kuhusiana na kurudi kwa Diamond, bali watu wanamtaka Wema au Zarina Hassan Zari Boss Lady, lakini Tanasha na Hamisa wala hata mtu mmoja hakuna anayemzungumzia. Yaani watu wanamtaka Zari na Wema, na maybe Diamond akifanya yana akawaoa wote wawili itakuwa poa zaidi, au sio? Ya, ili wale mashabiki basi wakarizika wote, mashabiki wa Wema wakarizika na mashabiki pia wa Zari wakalizika. Unajua Diamond pia alishawahi kuulizwa hata kwenye ile interview ambayo alifanya pale Wasafi kwamba vipi bwana, kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ni kweli upo katika mahusiano na Wema? Kitu ambacho alikisema ni kwamba yeye bwana Wema ni mshikaji wake tu toka kitambo sana. Kwa hiyo hata kabla hawajawa wapenzi walikuwa washikaji na wameachana pia wamebaki kuwa washikaji vile vile. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea nyuma pazia. Watu tu wapunguze wasiwasi, wapunguze shaka, wenyewe ni washikaji na si wapenzi, au sio? Kuhusiana na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady hakuweza kutoa tamko, lakini aliweza kusema kwamba Zari kila kitu sasa hivi kimekaa poa, wanawasiliana, wanazungumza vizuri, na corona ikiisha ataenda kule South Africa. Sasa akishaenda nini ambacho kitatokea? Sitaki kuongea sana, 2GETHER nyamaza. Sasa wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. Ongea kitu chochote kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kuonekana kwa misi watu wa WCB. Vile vile zungumza kuhusiana na Tanasha Donna Oketch kurudi kwa Diamond. Dropisha comment yako hapo chini na mimi nitapita nayo. E bwana, kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2GETHER, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena baadaye endapo Mola kijalia. Allah.